توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما من
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 9, ikiwa tunaendelea kubainisha ufunguo ambao bin Adam anaweza kuutumilia katika kuiteremshia riziki yake, bali ukitaka unaweza ukasema ufunguo ambao ndio asli ya kila khairi tunayoifahamu na tusiyoifahamu yenye kufungamana na dunia na akhira. Bali ukitaka pia unaweza ukasema ufunguo ambao ndio asli ya kila salama ya bin Adam hapa duniani na salama yake ya akhira. Gani lakini hiyo tulitangulia kuona katika halaka iliyotangulia ya kuwa swala ni ufunguo muhimu kabisa uwezao kufungua riziki bin Adam na kumteremshia hadi chini. Leo tunaiangalia tena hii ibada ya sala ili tupate kuifahamu vizuri na hatimaye turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujipendekeza kwa kupitia ibada hii sala katika siku ambayo kwamba wengi wetu wamepoteza ibada hii ya sala, kisha watu hao hao wakitarajia kuwa riziki zao wazipate kwa usahali. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifunganisha tena ibada ya sala na riziki katika surati Taha, mwisho mwisho anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati, amrisha familia yako kutokamana na ibada ya sala, amrisha familia yako ishikamane na sala, wastabir alaiha, na muwe na subra ya hali ya juu katika kuisimamisha ibada ya sala. La nas'aluka rizqa, hatukuulizi riziki, bali nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewaahidi huyu bin Adam endapo atashikamana na ibada ya sala atamruzuku, bali ni asli ya kila amani duniani hapa kabla ya akhira ni ibada ya sala. Angalia, imekuja mapokezi kutoka Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, na asli ya mapokezi yako kwa Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kuswali swala ya asubuhi, mtu huyo yuko katika dhimma na salama na amani na hifadhi na ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaogopa kitu gani wewe? Unamwogopa nani wewe baada ya kuwa uko chini ya ulinzi na hifadhi na salama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe kwake yeye kutokana na ibada hii ya sala, mrejeo ambao kwamba ulio mzuri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.